Kusini mwa Tanzania, twenzetu Makambako bwana. Leo nataka nikudondoshe kwa mkali wa Makambako ambaye inawezekana umewahi kumsikia au umewahi kumuona au leo ndio mara yako ya kwanza kabisa. Anaitwa PAWIZO. Dogo lao inakuwaje?
Sana bro.
Mizuka kama kawa.
Oji oji sana sana.
Hii Makambako finest.
Yes.
Makambako ni Njombe au Iringa?
Ni Njombe.
Ni Njombe.
Yes.
Kwa hiyo wewe mkali wa Njombe.
Ndio.
PAWIZO ni nini?
Ndio. PAWIZO ni jina tu la kiimani kama ilivyo kina Bob Marley waliweza kujiita vile, majina yao yakawa yana imani fulani. Basi na mimi mwenyewe niamua kujiita PAWIZO, jina langu ni kama la imani fulani ambayo mimi mwenyewe naamini.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio kifupi cha majina yetu hivyo.
Hapana, hiyo hapo ni kutokana na ubunifu, kwa sababu sanaa tunayoifanya ni ubunifu.
Ubunifu.
Yeah.
Kwa hiyo hebu nielekeze vizuri, inakuja kuleta maana gani PAWIZO?
PAWIZO ni mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na kitu, anaweza kumsaidia mtu mwenye uhitaji wa kitu, endapo na yeye kile kitu anakuwa nacho, basi mtu anaweza kujiita PAWIZO.
Okay. Maana ya PAWIZO. Unaweza babu kufanya hivyo?
Naweza, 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 naweza.
Unaweza kusaidia, sio iwe tu PAWIZO. Yo, Makambako finest bwana dogo letu kabisa ili hapa, mmoja kati ya madogo anafanya poa, anataka tu nikusogezee, alafu umsikilize pia na wewe utoe comment zako. Historia ya PAWIZO muziki na ngoma yake ya kwanza kwenye ramani alisogezwa na nani?
Nimeweza kusogezwa na B2K.
B2K.
Yeah.
Unataka kuniambia ngoma ambayo nimeisikia umefanya na B2K ndio ngoma yako ya kwanza?
Hapana, sio ya kwanza.
Hapana. Kidogo nataka nimjue PAWIZO before mwanamke ya B2K alifanya nini, ugumu ulikuwaje na tulifika wapi?
Ugumu wa mwanamke kutokana na B2K alikuwa ameshapiga hatua tayari, tofauti na mtu ambaye unaanza kwenye 0 wakati mwenzie yupo kwenye 5.
Kwa hiyo ile blaza blaza.
Kwa hiyo ile kwa hiyo zile blaza yani lazima ziwe nyingi.
Kwani kabla ya ngoma hii ya mwanamke, ipi ilikuwa ulifanya ikaenda?
Ilienda ilikuwa inaitwa Moyo Tulia, nyingine inaitwa Shigala.
Kati ya hizo zilienda radio zote?
Baadhi ya redio nadhani.
Ipi ilikubali?
Zile nilizozifanya, iliyosogea ni mwanamke kwa kweli.
Hiyo Sogea.
Yeah, iliyosogea ni mwanamke.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia zile za mwanzo zote ilikuwa sio zile.
Ziliweza kusogea lakini sio sawa na hili dude.
Na ili dude la mwanamke.
Yeah.
Mwanamke unaiaminia sana eh?
Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu imenikutanisha na watu wengi, watu tofauti tofauti, na watu wamenicheki, watu wa aina tofauti tofauti, imenipa show nyingi, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Producer wa mwanamke ni nani?
Anaitwa Nalo.
Naro.
Yeah.
Yuko wapi?
Nalo kwa sasa yupo Dar, ila alikuwa Makambako Stabit.
Ndo alikuwa anafanya kazi na B2K pale Stabit.
Ndio. Yeah.
Mimi basi nachanganya. Naro ndo yule ana dread hivi kidogo au sio yule?
Hapana, sio yule. Nalo yeye yupo nomo tu, ananyoa tu kawaida tu hivi, ameondoka.
Ameondoka. B2K atakuwa na tatizo na maproducer. Haiwezekani. Yuko yule wa mwanzo alikuwa na virasta, unamkumbuka yule?
Yeah, Neka, Neka, yeah.
Sio alikuwa anaitwa Neka. Kasepa.
Yeah, sahi.
Naro Kasepa.
Kasepa, yeah, sahi.
B2K, B2K. Utatuambia vizuri. Anyway, ana dogo ana goma amefanya na B2K linaitwa Mwanamke. Bonge moja la goma of course liko YouTube tayari na amefanya na video kali, na nilitaka tu anipigishie story kidogo B2K kumwamini dogo lao. Original yako wewe kabisa kwenu ni wapi?
Kwetu kabisa mimi ni Njombe.
Njombe.
Yeah.
Njombe ndo maskani.
Yeah.
Kijiji gani?
Itulike.
Itulike.
Yeah.
Kwa hiyo inaitwa Itulike mpaka Makambako.
Yeah.
Kwa nini Makambako mwanangu? Kulikuwa mishemishe Njombe hamna?
Hapana, mimi Makambako kwa sababu original kabisa nyumbani ni Njombe, lakini wazazi wangu waliweza kuhamia Makambako kipindi hata mimi mwenyewe ni mdogo kabisa, najitambua ile nipo Makambako.
Ah, okay. Bado mdogo. Kwa hiyo Dingi, Maza wote wako Makambako.
Wote wapo Makambako.
Wametupa baraka tunachokifanya.
Baraka wanatupa japo sio kwa kuamini kwa asilimia zile zote, kwa sababu wazazi wetu wanauelewa kidogo, yani wanaona kama kufanya muziki ni uhuni vile. Kwa hiyo sasa kuwaelewesha inahitaji ya.
Inakuwa ngumu. B2K
Brother kabisa.
inakuwaje mkali wao?
Eh bana, kama kawa brother, heshima yako.
Hem, niimbie kwanza ngoma jipya ambalo umeliachia leo kidogo tu nisikie test. Goma linaitwaje? Sijui kama Vingereza hivi. Hem, niimbie kama kuna Uingereza. B2K nishakukosa mwanangu na Vingereza baba. Hem, nipigie lile kidogo.
Goma inaitwa Last Chance. Goma inaitwa Last Chance brother, tumeliachia leo, ni la Kiingereza lakini tumechanganya kidogo.
Umelitengenezea wapi lile?
Stabit Record brother, so ofisini kwetu kabisa. Ameproduce mdogo wangu anaitwa Chibi.
Nilikuwa naongea hapa na PAWIZO.
Yeah.
Neka aliondoka,
Yeah, kweli.
Naro aliondoka.
Yes, kweli.
Leo umemtaja nani hapa?
Chibi, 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 Chibi.
Matatizo ni madogo maproducer au matatizo boss B2K mnyama?
Tatizo ni Madogo Rashi kwa sababu Neka ninavyoongea na wewe mpaka sasa hivi yuko polisi.
Eh?
Kwa sababu alivyoondoka.
Akaiba vitu vya studio akaondoka. Kwa hiyo kitu ambacho tulikorofiana mimi na Neka ni kuchukua vitu vya watu. So unachukua vitu vya watu, mwisho wa siku wakifika ofisini wanataka wachukue vitu vyangu wakati yeye hapa anafanya kazi. Tukaenda tofauti kidogo, kwa hiyo nikamtoa ofisini. Nilipomtoa ofisini ndio akaenda akafanya tukio mpaka sasa hivi yuko Dar es Salaam pale, yuko ndani.
Alifanya tukio Makete kwa nani?
Kwa dogo wa IJ yule aliiba sound card.
Ah, kwa hiyo tatizo hilo. Kwa hiyo tumempata mwingine anaitwa Chidi.
Anaitwa CBS. Nalo aliondoka kwa wema kabisa kwa sababu nalo alipata kazi Kenya. Akaanza vizuri kabisa kwamba bwana nimepata chance ya kwenda Kenya, ngoja nikafanye kazi.
Ah, okay.
Nikamwambia wala haina shida, nikafanye kazi. Kwa sasa hivi tuko na Chibi.
Naro aliachia hit kama ngapi pale kabla hajaondoka? Nimezisikia kama mbili tatu hivi.
Yes, nalo tulifanya album kabisa na nalo.
Nje ya B2K Naro alimfanyia nani mwingine?
Oh, nalo amefanya kazi nyingi, amefanya kazi za kina Matonia, amefanya kazi za kina Galatoni zile samaki samaki.
Ah, okay.
Yes.
Chidi.
Chibi anaitwa Chibi.
Chibi umemtoa wapi? Imani imetoka wapi?
Chibi ametoka Makete, ametoka Mbeya. Ni moja kati ya producer ambao alikuja hapa aliletwa na madogolasi wangu kwa sababu huyu dogolasi anajua. Kwa alipokuja kufanya kazi akapiga beat, akapiga ile pesa kidogo, nikaona yes, ni moja kati ya beat kali amepiga. Kwa hiyo akapiga, tukaendelea kumfundisha, kwa sababu alikuwa anapiga sana beat lakini mixing alikuwa hawezi. Kwa hiyo nikajaribu kuongea na Dogo Tizo yule, akawa anakuja na mkochi mpaka sasa hivi yuko sawa.
Okay.
Yes.
Ongeza upendo ina kama miezi miwili hivi au mmoja na kitu.
Yes. Ina miezi miwili sasa hivi.
Leo last chance. Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba sasa hivi game limekuwa limechangamka kidogo, watu wanaachia magoma kila siku bro. Ukichelewa kidogo kupambana katika kile ambacho wanakifanya, maana yake watu wanaweza kukusahau. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaachia back to back, yani ni goma video, goma video.
Kwa sasa B2K bana, by the way nilikuwa nimeona interview moja hivi. Sijui walifanya watu gani. Jamaa mmoja alikuwa anatoa credit anasema B2K ukitoka Morogoro kupandisha ukanda wa huko, ukienda ukafanya kitu bila B2K unafeli. B2K huwa anapokeaje hii kauli? Inamfanya B2K anajiona mkubwa sana au unaipokeaje?
Nafikiri kwanza ni nguvu ambayo nilianza kupewa toka nyuma na brother wangu anaitwa Elio, lakini pia mashabiki wakanijua kupitia yeye. Lakini pia hii haiwezi kunifanya mimi kubweteka kwa sababu sijafika pale ambapo ninapataka. Nilipokuwepo siko nilipokuwepo mwanzo, nimepiga step, lakini pia ninapotaka kufika bado sijafika. Kwa hiyo wakiniambia hivyo, maana yake ninahitaji kuongeza juhudi kusudi siku nyingine niwe mkubwa zaidi ya pale. Na wale walikuwa ni Boomplay. Mwezi uliopita mimi nilikuwa ni msanii wa 5 Tanzania kwa wasanii wenye streamers wengi Boomplay. Kwa hiyo ile ilikuwa ni credit inatoka.
B2K yuko kwenye list ya wasanii wanaolipwa sasa hivi, sio wanapigwa sound. Yani hata Edo akimtaka B2K wanaongea biashara, na mimi nimeshashuhudia wewe ukilipwa, yani mimi ni shuhuda wa hilo.
Ndio.
Na nikisema unalipwa simaanishi 400,000, 500,000, 600,000, 700,000. Unalipwa.
Ndio.
Wafundishe wasanii wenzio, niko na PAWIZO, wafanyaje walipwe? Yani kuna kitu kinaitwa kulipwa, unanielewa?
Nafikiri kwanza awekeze nguvu kubwa kwenye kile ambacho anakifanya, kwa sababu kitu ambacho walio wengi naona wanashindwa kukifanya ilikuwa ni kuwekeza hela nyingi kwenye kile ambacho unakifanya. Unajua watu ukikibrandi kitu, yani ukifanya kitu kwa kutumia gharama lazima uwe na nguvu ya kukipush, yani lazima tu uwe na uchungu kwamba nimefanya kitu hichi kwa gharama, lazima nikipushi kusudi gharama yangu irudi. Kwa mimi kitu ambacho nilichokuwa nakifanya, mimi nilikuwa nafanya sometimes PAWIZO anajua huyo, nilikuwa naenda napambana, nagonga mabox, nafanya nini mpaka brother anakuja kunitoa, no mdogo wangu, hii sio fani yako, fani yako ni muziki. Pambana katika muziki. Nilikuwa napambana, nilikuwa ni mtu ambaye sikati tamaa. Walio wengi sasa hivi mtu anajua akiachia nyimbo moja anakuwa star basi kavimba au kaacha, bwana mimi nishakuwa star nafanya yule hawezi. No, tunajifunza kila siku, tunaheshimu watu wengi kila siku. Kuongeza connection lazima wewe unafanya kazi na unaenda sehemu tofauti tofauti. Mimi nilikuwa najitosa na kaa Dar es Salaam brother, nakula kwa siku mara moja, yani nao tena unakuta tu swiswi na miogo miwili, kesho harakati zinaendelea. Kwa hiyo nafikiri kwanza uvumilivu, lakini pia kupambana, kupambania kile kitu ambacho unakitaka.
Mwanamke, uliimba nini kwenye mwanamke?
Yes. Niliimba kwenye mwanamke kwanza, nilimsifia mwanamke. Nilimsifia mwanamke kwamba mwanamke ni kiungo katika familia, lakini pia mwanamke anaweza kufanya nyumba ikabadilika. Mwanamke anastahili kuheshimika kwa sababu sisi wote tuko duniani kwa ajili ya mwanamke.
Hem, nikumbushe ile melody, twende. Kasahau.
Mwanamke.
Kasahau. Bana, kwa nini umemwamini PAWIZO? Mi PAWIZO simjui, ujue wewe ndio umeniletea huyu. Kwa nini imani yako kwa PAWIZO iko wapi?
PAWIZO kwanza ni mtu ambaye unajua PAWIZO mimi alinipa collab brother.
Kweli?
Yes, alinipa collab na nilikuwa naweza kufanya mdogo wangu namfahamu. Lakini alikuja akasema, brother, naheshimu unachokifanya, naomba nisaidie. Nilikaa chini nikaiandika hiyo nyimbo, akapita vizuri kama ambavyo tulikuwa tunaandika. Nikaona ni mtu ambaye pia akaja akashoot video akaanza kuipambania. Nikaona ni mtu ambaye ukimfanyia jambo anaweza kujiongeza, kwa sababu mtu ukimfanyia kazi kwa mfano kama hivyo tumwandikia nyimbo imekuwa kali, ameona kabisa imepokelewa mtaani, akaja akashoot, akaweka budget, tukakaa chini, akagharamia mavazi, kila kitu, tukashoot. Maana yake ni mtu ambaye yuko serious, ameanza, hawezi kurudi nyuma. Kwa kitu ambacho nakiamini katika PAWIZO, nafikiri aendelee kupambana kama ambavyo anapambana
B2K mnyama.
brother kabisa.
Interview hii bana, nashukuru kwa hisani ya sweta lako. Ukiona interview jue sweta ulilonipa blaza, au vipi eh?
Bana, nashukuru brother, pamoja.
Shout out to you dogo lao. Mimi na enjoy sana bana nikipita watu wakisema B2K this, B2K this. Yaani siwaambii kichwa kinanivimba, lakini to be honest mimi najivunia sana wewe. Yaani huwa nafikiri kama ningekuacha siku ile tungempata wapi B2K. So kiukweli mimi najivunia sana wewe dogo lao.
Mimi pia brother najivunia sana wewe brother, popote ninapoenda, na kila siku, yani kila siku nikiwa nafanya interview anasema wewe brother unanidai kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu akuweke sana, naamini ipo siku brother utafurahi katika kile ambacho ulikuwa unakisupport.
Haina noma, isije kuwa tu sweta hili ndo la mwisho bro, usinipige sound mimi. Kwa nini B2K amekuamini? Kwa nini?
B2K ameniamini kutokana na kitu cha kwanza nadhani ni uwezo. Yeah, kwa sababu kama ukionyesha uwezo na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu dogo tukimsupport ni kutokana na mimi labda ambapo uwezo wangu mimi nilipo na huyu dogo hata kama hafikii pale ambapo nipo mimi, ila hata nusu yake pia anaweza kupambania ngoma. Yeah.
B2K ndo alikuwa bro wetu wa ndoto zetu. Tulikuwa tunamtamani kitambo kwamba nikija nifanye naye, au kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kufika kwa mtu mwingine, ngoja tu B2K.
Hapana. Katika kusaidiwa kitu ukisogea hatua moja haimaanishi kusema hivi hata kama ulikuwa na ndoto za kwenda kufanya na nani na nani, lakini heshimu sana mtu anayekutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeah, naheshimu sana hicho kitu.
PAWIZO mwanamke.
Yeah. Yeah.
Hem, nipigie kidogo ulivyopiga mwenye mwanamke.
Yeah.
Kidogo, kidogo PAWIZO, kidogo amka kidogo.
Yep. Amole kwangu namba 1, sijadata kwa mwingine, hata kwa visa fulani, sio na gimi mwingine.
Aha. Aha. PAWIZO. Makambako finest.
Anishasema kaba mama we, una upendo wa dhati, atena kaba akitanziwe, ushanifunga mazima, enjoy kuwa nami mamilo, umenishika katika katika mamilo, tuvishane pete kiboko yao, walisema twendani leo aibu yao, nimekuweka moyoni mami we, aiwe aiwe aiwe, usisikie watu mami we, aiwe aiwe, esekusa sekusa mwanamke.
Pawi. Yeah. Kuna mipito pito umu ya Makambako. Twende twende baba. Aha. PAWIZO. Nyota 147 nyota 00, hiyo ndo place ambayo utakipata cha asubuhi. Wenyewe wanasemaga aka chapa mila au kina Luya kina unono. Kile chapa mila au bana 12 mpaka 3 kinakupa vitu tofauti tofauti hivi. Yani tigo ni kusulunuka. PAWIZO,
Yep.
tunafanyaje tutanuke? Kwa sababu PAWIZO huyu hapa kabisa unamuona.
Yeah.
Hem, tuzungumzie video kwanza. Umejichanga changa kidogo, nimeona ka video fulani hivi.
Yeah.
Tumeweka weka kidogo mle.
Yeah, tumeweka sana bro.
Tumeweka.
Tumeweka.
Inaenda.
Yeah, tunamshukuru Mungu.
Inaenda YouTube.
Yeah.
Hebu mwambie watu wanaipataje YouTube pale.
YouTube pale unaandika PAWIZO featuring B2K, wimbo unaitwa Mwanamke. Yeah, unaweza ukishafika pale subscribe channel yangu, pia utaweza kuona na kazi zangu zingine tena zaidi ya hiyo Mwanamke.
Zaidi ya hiyo mwanamke.
Yeah.
Mapokeo. Sasa hivi sina kama miezi kadhaa hivi.
Mapokeo. Yeah, ina kama miezi miwili ya.
Mapokeo.
Mapokeo namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo ni mazuri. Yeah, ingawa audio ndio ilitembea zaidi, yani watu ndio walikuwa nayo zaidi mtaani kuliko video.
Nafikiri audio ilienda sana. Video tulichelewa kufanya, ilikuwa tuna mpango au tulikuwa tumejipanga.
Yeah, audio. Yeah, tulikuwa hatutaki kufanya kitu tuonekane tumefanya, ila yeah.
Cha kawaida.
E bana, ka video kasafi kadogo, ukiingia pale YouTube andika PAWIZO alafu mcheki kidogo na support. Nimekuambia ukiona vijana kama wanapiga hatua moja mbili tatu hivi usimwache adondoke, mkamatilie, alafu kama tuende naye, kama akienda kufeli akafeli mbele kule. Baada ya mwanamke, what next? Mipango ya PAWIZO. Kwanza PAWIZO Makambako anapiga michongo gani?
PAWIZO michongo ambayo anahangaika nayo pale ni mjasiriamali pia mdogo mdogo pia.
Okay.
Yeah. Anahangaika anauza.
Na mambo yanaenda.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu uzima upo, mambo mengine tunapambania.
Sio mbaya sana.
Yeah.
Nipe experience ya show ya Makambako. Ulipiga show Makambako pale, though mimi nilikuwa sijafika, lakini kaambia bwana mwanao kaamsha huku. Nikumbushe kidogo ilikuwaje?
Show namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa Mafinga mimi nilikuwa sijaipiga show. Ile ndio ilikuwa ya kwanza, yeah.
Ile ndo mara ya kwanza ile. Kitetemeko kidogo ile. Tanzomeni nao.
Hapana, mi brother ni mimi hata kama kwenye show, yani kwenye show mimi chopo huwa nani, ila nataka kwa sababu mimi nikiwa na vibe, hata mashabiki pia watakuwa na vibe.
Confidence zio. Unajua kutaamka tu pale.
Yeah.
Akulali wala nini. Show ilikuwa poa ile.
Hakuwezi kulala, yeah. Show ilikuwa poa sana, yani tunashukuru sana uongozi wa Two Boys Entertainment, pia tunakushukuru sana Brother Edo. Yeah.
Tunatakiwa tuyapate pate yale mashow, tupate pate experience kidogo.
Sana sana yani nayahitaji sana, muhimu sana yani.
Yanatakiwa yapatikane sana eh.
Sana hata ya kipaimara tu fresh.